Bas, morning everybody, tumefika hapa leo kuangalia vile mambo ya usalama iko hapa. Sehemu hii imekuwa na matatizo mengi ya kiusalama. Tulikuwa hapa mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Wakati huo kulikuwa na shida kubwa sana kwa sababu wakora walikuwa wamehangaisha wananchi hadi wananchi wengi wakatoroka sehemu hii. Hapa katika hii area ya Korkoron na Arabal, Kasiela mahali tupo, Sinoni, Kapinda Sumu huko juu na Rugus, Mkutane, hii area yote katika division ya Mochongoi na division ya Mkutani, wananchi wengi walikuwa wametoroka kwa sababu majambazi walikuwa wamejificha kwa milima na mabonde ya hii sehemu, na walikuwa wanahangaisha wananchi wa kuwaua kiholela na kuchukua mifugo yao. Na ile hatua ambayo tulichukua tangu mwezi wa tatu, tuliongeza ulinzi na usalama wa hapa, tukatuma maofisa zaidi hapa. Tuko na vikosi mbalimbali vya jeshi ya polisi na jeshi la ya ulinzi wa taifa ambavyo wanaendelea kusaidiana hapa kushika doria na kuhakikisha kwamba utulivu na usalama umerejea. Nimeona ya kwamba wananchi wengi wamerudi makwao, na hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo tunafurahia kama serikali ya kwamba wananchi wamerudi katika makao yao ya awali. Vilevile shughuli za kiuchumi zimerudi. Kama mnavyoona, wananchi wamelima mashamba yao. Mashamba haya yalikuwa yameachiliwa na wenyewe kwa zaidi ya miaka 2, walikuwa wamekimbilia kwingine, lakini wamerudi, wamelima. Mvua imenyesha kiasi, tunategemea ama tunatarajia mavuno kiasi, na mahali mavuno yatakuwa yamepungua, tutasaidia wananchi ili wapate chakula. Na vile vile kuna mradi wa maji ambao uko hapa karibu, tutahakikisha kwamba huo mradi umesongeshwa sehemu hii ili kusaidia wananchi wakati mvua haitoshi vizuri wapate chakula cha kutosha. Lakini niseme ya kwamba kama serikali tumefurahi ya kwamba wananchi wamerudi makwao, na mimi nawahakikishia wakaazi wa hapa Baringo na sehemu zingine katika sehemu hii ambayo zimeathiriwa na mambo ya wizi wa ng'ombe, wakora na majambazi ambao walikuwa wanawatesa, tutahakikisha kwamba tumekomesha hiyo tabia na tumeshughulikia hawa majambazi. Na mimi nawahakikishia kwa niaba ya maofisa wetu wa usalama hapa ya kwamba hawa wakora hawatapata nafasi tena kurudi katika hii milima na mabonde ya hapa na mapango ambapo walikuwa wanatumia kuhujumu na kuhatarisha maisha ya watu. Kwa hivyo wananchi waendelee na kazi zao, waendelee na kilimo, waendelee na biashara. Mahali tumebakisha ni mambo ya maendeleo, mambo ya maji, vile vile mambo ya barabara. Hii barabara tulikuwa tumeahidi ya kwamba tutaishughulikia, na mimi nataka niseme ya kwamba tumeiweka katika program ili tuweke hii lami mpaka iende kutokelezea kule pande ya Marigat. So I'm very happy at what has happened here in the last few months. I want to commend the security personnel that is here from the National Police Service, the National Police Reservists, the Kenya Defence Forces, and the various formed units of the National Police Service that are here, together with our chiefs, assistant chiefs, and all national government administration officers. They have done a good job. This place now is peaceful. People have been able to return to their homes. As you can see, this area, the residents had abandoned their farms for 2 years. It is the first season in the last 2 years that these people have been able to farm And live in peace. And we've never had any incidents from the time we deployed here in March. We will sustain that environment. And I want to assure the residents of Mochongoi, the residents of Mukutani, the residents of Baringo, and all the other counties that have been affected by banditry, that we will not allow criminals to access those dangerous places, gorges, caves, hills, valleys, which were used before as hideouts. And I want to confirm that those areas remain gazetted as disturbed and dangerous. We have not lifted the gazette notices. They will remain gazetted as disturbed and dangerous areas, and they are out of bounds for every member of the public. Any person who is found in those areas will be treated as a suspect of armed banditry and will be dealt with accordingly. So we are not going to relapse. We are not going to roll back the gains. We'll sustain the gains. I just want to urge wananchi to keep the peace, to collaborate with the security agencies, even as I congratulate the officers who are working here for a job well done. We will now pursue development of this area, open up the road infrastructure, including the tarmacking of this road to join this area with Marigat, and also pulling water to this area so that we can move towards irrigation. And I believe that we will restore total peace in this area, total resumption of order and public economic activities will be restored here. The schools, I am glad the children are back. We are proceeding on with the reconstruction of the schools that have been damaged by bandits. We are on course. The Kenya Defence Forces is assisting us, and we are very happy with the support the KDF is giving us, together with the other officers who are here. I want to commend everyone. I want to commend NPR and everybody for a job well done. I'm happy to be here and to see the good progress that has been made here.